Hiyo mambo vipi? Natumai mzima kabisa. Hii ni Walk with Sagini, karibu sana wakati mwingine huu wa kuweza kuzungumzia masuala ya michezo, na hii leo nataka tuangazie timu ya hapa nchini Kenya, timu ya taifa Malkia Strikers ya volleyball hii ambayo iko nchini Japan kwa minajili ya kombe la dunia ambayo inafanyika kule, na kufikia sasa hivi raundi ya 8 imetamatika, lakini bado Kenya haijaandikisha ushindi hata mmoja katika michuano hiyo. Manake si ushindi tu, bali pia kuweza kushinda hata seti moja imekuwa ni tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo shida iko wapi au mzigo ni upi? Ukiangalia vizuri kabisa ni kwamba Malkia Strikers ni mabingwa mara 9 barani Afrika na wana kikosi ambacho kina uzoefu sana. Mkufunzi Paul Bitok ameweza kukiamini kikosi, amekileta pamoja. Ana wachezaji ambao mara mingi wana uzoefu mingi kama vile Janet Wanja, Jane Wacu, Mercy Moim, akina Murambi pale ni wachezaji ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu na wanaelewa sana mchezo wa volleyball. Lakini tatizo ni kwamba tunapokwenda katika makala ya dunia huwa kushinda ni vigumu, lakini barani Afrika kushinda ni rahisi. Kwa hiyo shida iko wapi? Ukiuliza mimi ni kwamba kitu cha kwanza, mentality ya players. Mawazo akilini mwako mara mingi huwa inaathiri sana uchezaji wako katika uwanja. Unapokwenda katika mashindano ukijua kwamba mimi hapa mimi ni bingwa, mimi hapa mimi ni gwiji, mara mingi huwa unanawiri. Angalia kwa mfano Kenya ilipokwenda katika michuano ile ya All African Games kule Rabat, Morocco, wiki kama mbili zimepita. Walifanya vizuri, wakatetea ubingwa wao vizuri kabisa na kuweza kushinda, kuweza kuibua timu kama vile Cameroon. Lakini katika World Cup tatizo ni gani? Angalia wenzao kutoka bara Afrika, Cameroon pia kule pia wanasuasua, lakini wao kwa aina fulani wanajaribu, manake kufikia sasa hivi wamepigwa michuano yote 8, lakini hata kama wamepigwa wameweza kuandikisha ushindi wa seti 4. Manake katika mechi dhidi ya Dominican Republic walipigwa seti 3-2, na hii leo wameweza kupigwa pia seti 3-2. Inakuonyesha kwamba labda wao mchezo wao uko viwango fulani ambao unashinda wetu Kenya, lakini hapa Kenya tatizo ni gani? Sasa na sababu tatu hapa. Sababu ya kwanza ni mentality ya players. Unapokwenda katika mashindano ukijua kwamba mimi hapa mimi ni gwiji na kwenda kuweza kutafuta ushindi, utashinda, niamini. Lakini kwenda kujua kwamba hapa tumekuja kujaza tu nafasi, hautashinda. Mfano mzuri ni Kenya Harambee Stars. Tulipokwenda Misri kwa minajili ya AFCON 2019, tulikwenda kwa lengo moja, ipige Tanzania, Algeria na Senegal, bas usitake jue vitakwenda hiyo, achana nayo. Mzigo wetu au lengo letu kuu ni kuipiga Tanzania, na tulipoipiga tuliondoka. Lakini kama tungekwenda pale tukijua kwamba tunakwenda kuweza kufika hatua ya robo finali, tungefika. Angalia Uganda walivyopiga katika AFCON. Walikwenda kujua kwamba hapa tumekuja kuacha alama, na walifika hatua ya 16 bora. Manake walijua kwamba sisi tunakuja kuweza kutafuta kombe hili. Mchezo wao ulikuwa safi, ndio maana walifika mbali kushinda Kenya. Manake mentality yao ilikuwa kwamba tumekuja hapa kutafuta ubingwa. Lakini Harambee Stars sawa na Malkia Strikers tumekwenda kujua kwamba kule tunakwenda ku participate tu, hatukwenda kutafuta ushindi. Afrika tunatafuta ushindi, lakini duniani tunakwenda kujaza nafasi. Alafu mfano mwingine mzuri ni katika riadha hapa nchini Kenya. Tunapokwenda katika michuano ya duniani huwa tunafanya vizuri sana, manake wanajua kwamba hii ni Kenya. Mpinzani anapoona ile bendera ya Kenya anaogopa, manake anajua kwamba hawa ni magwiji, hawa wamebobea, hawa ni masogora katika masuala haya ya michezo. Hapa kwenye riadha hatuwawezi, manake mara mingi huwa wanatamba, na ndio maana huwa tunashinda, manake hata mpinzani anaogopa. Hata yule mtangazaji ambaye anatangaza katika commentary box pale katika dungu la matangazo, huwa anapotaja kwamba anapotangaza huwa anasema kwamba labda Kenya are the favorites to win. Hata kabla mchuano kuweza kuanza ashasema kwamba Kenya are the favorites to win. Kwa yule mpinzani ambaye yuko kando yako anajua kwamba kama mtangazaji amesema hivyo nitaweza. Akilini asha set mind yake kwamba hapa nishapoteza, Kenya atashinda. Na mara mingi wanaona kwamba wale wapinzani wakiweza kuona Wakenya watatu ama wanne, wanajua kwamba hao wanne ama watatu ndio nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kutafuta nafasi ya 5, 6 kwenda chini. Unaona? Ndio hivyo. Mindset na akili tu ndio itafanya uweze kushinda. Kitu cha pili, kumekuwa na malalamisho kwamba labda wachezaji wamekwenda pale hawajalipwa marupurupu yao mapema. Unakwenda ukijua kwamba labda Mtoto nyumbani hana school fees, hajakula vizuri, hajavaa vizuri, kwa hiyo marupurupu yako pia imecheleweshwa. Lakini mbali na hayo, aisee, angalia pia mchezaji katika uwanja, mentality yako iko vipi katika mechi? Mentality iko chini. Kwenda pale kujua kwamba unakwenda kuweza kushinda, usikwende kusema kwamba hapa nimekuja tu kutafuta nafasi ya kuweza kujaza, ya kuweza kuparticipate, umeshafika basi. Kwenda kwa akili ya kuweza kushinda, mentality. Alafu angalia timu ya Malkia Strikers, ni timu ambayo kidogo wachezaji ambao wako pale hawana ile kiu na njaa ya kutafuta vikombe. Wale ambao wako pale wengi wao wameshashinda kila kitu. Kwa hiyo wale ambao wengi wako pale washashinda kila kitu, utamwambia nini? Mfano mzuri ni Zinedine Zidane kule Real Madrid. Angalia sasa hivi ana Toni Kroos, ana Luka Modric, ana Karim Benzema, ana Bale, ana Ramos, ana Marcelo. Wote hao wameshashinda makombe makubwa ama mataji makubwa ulimwenguni. Si La Liga, si kombe la mabingwa barani Ulaya, si Super Cup. Yaani kila kitu wako nacho. Modric ashashinda Ballon d'Or. Utamwambia nini? Kikosi kile hakina wachezaji ambao wana uchu na ari, kiu ya kuweza kushinda vikombe. Ndio maana Real Madrid kufika sasa hivi inasuasua. Sawa na Malkia Strikers. Kwa hiyo si swala tu la kusema kwamba labda marupurupu yamecheleweshwa. Mechi nyingine ni South Korea, alafu Urusi, kisha na Cameroon ambao pia wao wana masaibu kama sisi. Kwa hiyo hapa ni vita vya wanyonge, Cameroon na Kenya. Lakini hapa labda huenda tukashinda. Kwa hiyo labda Malkia Strikers jaribu sana muweze kushinda katika mechi ya mwisho ya Cameroon, maanake hawa mmezoeana nao, mmekuwa nao kule Misri katika AFCON, mmekuwa nao kule Morocco katika All African Games. Kwa hiyo labda mtakuwa na mentality nzuri, labda mtakuwa na motisha ya kuweza kushinda angalau mchuano mmoja, japo tu sidhani, sisemi kwamba mweze kushinda mchuano, lakini angalau shinda seti moja tu, seti moja tu kati ya hizo tatu, shinda seti moja tu, tutashukuru. Hii imekuwa ni Walk with Sagini, hadi wakati mwingine inshallah.